Ndugu zangu Waislamu, katika madhambi makubwa ambayo mimi na wewe tunayafanya na tunayaona ni madogo, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni makubwa, ni kumdhania Mwenyezi Mungu haoni, ni kumdhania Mwenyezi Mungu hasikii, ni kumdhania Mwenyezi Mungu ni mjinga, ni kumdhania Mwenyezi Mungu anafichikana na tunachokifanya. Madhambi makubwa sana hayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukasema tutamdhaniaje Mwenyezi Mungu haoni, mjinga vipi? Haiwezekani kwa Muislamu. Lakini matendo yetu yanaweza kuwa yanadhihirisha hivyo. Na katika maasi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayachukia kuliko maasi yoyote mengine ni maasi ya mja kutomuogopa yeye akawaogopa waja. Hayo ni maasi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayachukia kuliko maasi yoyote mengine. Hadithi muhimu, hadithi nzito, hadithi inayotisha ya Thauban kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thauban anasema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, la a'lamanna aqwaman min ummati, mimi nawafahamu watu katika umma wangu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatuna yauma alqiyama, watakuja siku ya Kiyama, bihasanatin amthali jibali Tuhama baida, wana mambo mema walioyafanya, mfano wake ni mfano wa mlima, mambo mema meupe mazuri kama mlima. Fayajaluha Allahu azza wa jalla habaan manthura, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayageuza yote yanakuwa ni vumbi, yote anayapoteza yanakuwa ni vumbi, habaan manthura, hakuna kitu. Mema aliyoyafanya mja kama mlima, Allah anayaporomosha yote. Subhanallah, haya maneno yalikuwa mazito kwa masahaba. Thauban akashtuka alipokea hadithi hii. Qala Thauban, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, sifhum lana jilhum lana, hebu tuelezee sifa za watu hao, ni kina nani ambao duniani wamefanya amali nyingi kama mlima, lakini zinakuja zote zinapukutishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alla nakuna minhum, tusije na sisi tukawa ni miongoni mwa watu hao, tuelezee ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amma innahum ikhwanukum wa min jildatikum, watu hao ni ndugu zenu Waislamu kama nyinyi, min jildatikum, wako kama nyinyi. Wayakhudhuna min al-layli kama taakhudhun, wanasimama visimamo vya usiku kuswali kama mnavyoswali, yani hawana kasoro yoyote. Walakinnahum, lakini kasoro yao iliyosababisha amali zao zote zikaporomoshwa. Na hapa tupei attention, tuwe makini na hii sehemu. Walakinnahum, lakini kasoro yao, aqwamun idha khalau bimaharimillahi intahakuha, ni watu ambao wanapobaki peke yao na mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha wanayahalalisha. Subhanallah, wanapobaki peke yao, hamna mtu wa kuwaona, hamna mtu wa kuwasikia, hamna ushahidi wa kuwashika, wanatumia fursa hiyo kuhalalisha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha, wao wanayafanya halali, lakini mbele za watu hawafanyi, wakiwa peke yao. Maana yake nini? Maana yake wanawaogopa watu kuliko wanavyomwogopa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake nini? Maana yake wewe Mwenyezi Mungu, kama watu hawanioni, wewe utanionea wapi? Maana yake nini? Kama Mwenyezi Mungu watu hawasikii, wewe umesikilia wapi? Ndio maana yake kumtuhumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hana uwezo wa kukuona. Na hii ni moja miongoni mwa madhambi makubwa yaliyotahadharishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ittaqillaha haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo, unapoonekana usipoonekana. Lakini sio unamcha Mwenyezi Mungu Waislamu wenzako wanavyokuona, mashaallah, swalihina cha Mungu, anavaa hijabu na mpaka niqabu anavaa, anatoa na sadaka, lakini siri siri hakuna mtu mbaya kama wewe. Hiyo ni dhambi mbaya ndugu yangu Muislamu, ambayo itageuza amali zako zote ulizozifanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala habaan manthura, vumbi tupu. Utajiuliza, ya Allah, amali zote nilizozifanya Kaambia, ukumbuki ulikuwa unajificha unafanya nini? Ukumbuki katika simu yako ya mkononi usiku ulikuwa unaangalia vitu gani? Ukumbuki vikao vyako vya siri vya fitna ulikuwa unafanya kwa ajili ya kuwafedhehesha watu? Ukumbuki dhulma ulizokuwa ukizifanya kwa njia za siri siri? Ukumbuki, ukumbuki. Unatolewa ushahidi wa kuonyesha kwamba ulikuwa humchi Mwenyezi Mungu katika baadhi ya maeneo kwa kuweka akida kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kukuona. Ittaqillaha haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote pale ulipo.